Kwa majina ni Carlos Otieno, mimi ni ndugu ya Brayo na leo nimetembea hii morgue ya Elburgon. Tumeshatembea morgue kadhaa, tumetembea Naivasha, tumetembea Gilgil, tumeenda medical, tumeenda kwa Jack. Bado tu tujapata ndugu yangu. Leo tumekuja hapa, mara ya kwanza tukikuja walikuwa wamekataa tuingie, wakatuambia hakuna noni iko hapa, noni ni moja. Lakini dakika za mwisho wamekubali tumeingia hadi ndani tukiwa na mtu wangu hapa, tumeconfirm. Bado tujapata Brayo huko ndani. Naomba tu serikali watusaidie ama watuambie tu mahali Brayo wako. Juu mimi najua KWS wanajua mahali ndugu wangu wako.
Huyu mtoto Brian Odhiambo ndio tuseme angechunga huyu mama, kwa sababu mama mwenye ana ulemavu huu, itafika wakati ambapo hawezi kufanya kazi yoyote na bado atakuwa na mahitaji. Sasa kama mtoto wake mwenye angemchunga ndio huyo anapotea, na watu wanachukulia tu kwa rahisi, ni kama kuku imepotea hapa kwa shamba. Hiyo sio haki, tunasema haki itendeke.
Mamake ni mwenyewe ni mlemavu. Hata wacha mambo na ulemavu. Unajua mtu kupoteza mtoto wake asijue mahali mtoto ameenda ni uchungu. Afadhali hata kama alifariki, aletewe hata kama ni vile ako azike mtoto wake, at least hiyo uchungu iweze kumuondolea.
Watusaidie tu watupatie ndugu yangu. Mama hana amani, atulie hata kidogo. Mama kuli, ni mimi hata namsaidia hapo nini kukula. Mama ana nguvu kabisa. Leo ni tumetembea hapa na bado tutachoka, tutaendelea kutembea tu. Serikali tusaidieni tu tupate kandugu. Mama furahie tu, hata aliweka kijana yake mahali. Asipotee tu hivyo.